Hivi sasa kijana wewe, hivi sasa kijana wewe, mfikirie ule ambaye kwamba amekuwa khanith, mamake ukoje, babake ukoje, familia yake ikoje? Ha? Hivi sasa aje mtu akudanganye wewe ubadilike, usahau fadhila za mamako, usahau fadhila za babako kwa shilingi 5 au kwa simu au kwa mpira au kwa kanzu au kwa shilingi 100, 100, 200, 300, 50, udanganywe. Lakini angalia hasara utakaoipata. Mamako moyo wake wenda mbio, mamako presha za mpanda, mamako pengine apate magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, magonjwa kila namna ya magonjwa. Sababu ni wewe kijana wake, amekulea vizuri mpaka leo umekuwa barobaro, umesahau fadhila za mamako na umesahau fadhila za babako.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, neema za kushukuriwa ni za Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha katika vikao vyetu hivi ambavyo vimeleta mwamko mkubwa sana. Bila kupoteza wakati, leo ni sharafu kubwa sana kuwa na mgeni wetu ambaye kwangu mimi ni a very close friend, ni mtu ambaye lao nkisongeka kimawazo, nkimwona yeye hupeperuka yote. Huyu hapa mimi anifahamu mimi nazungumza nini. Alhamdulillah, Mungu amzidishie, amjalie baraka katika yote anayoyatekeleza. Topic ambayo tumempa leo ni topic nyeti sana, topic ambayo hatukumuona mtu wa karibu kumpa topic ya leo hino isipokuwa mzee wetu Sheikh Abubakar BAMKUU maarufu. Kwa hivyo tuwe na makini vijana, there is a lot ambayo tutasoma kwake leo, mambo ambayo mchuruzo uliopita hapa nyuma. Kwa hivyo tuwe tayari sisi kumkaribisha na kuwa na makini kumsikiliza amekuja na ujumbe gani. Hebu tumuoneshe msimamo wetu mwanzo, ajue audience ambao anazungumza nayo, ajue watu wako live, watu hawajakufa ndani. Kwa hivyo hebu tumpigie slogan yetu, aone msimamo wetu uko vipi. Vijana, subhanallah. Bado nyuma, bado hawajakamilisha bado. Naona wazee pia wako tayari kule. Subhanallah, mashallah, mashallah. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, takbir. Sheikh Abubakar, uwandani wako sasa, ushaona liveliness ya watoto wetu, wako tayari kutukua ujumbe wako insha Allah. Jazakallah khairi kwa nasi leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwanza Mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa jumla wasimamizi wa kheri hii kubwa, kiongozwa na rafiki yangu kipenzi changu, na amenifuata siku nyingi, lakini tabu ni kwamba hizo nafasi ndio shida, na pamoja kunipata leo pia hakunipata kamili, amenipata nusu nusu. Kweli baboli? Si ni kweli? Amenipata nusu nusu pia leo hivi amenipata nusu, lakini kwa juhudi zake pamoja na nyinyi na ushirikiano wenu, mimi nawaombea Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri nyote, na Mwenyezi Mungu awape afya na umri mrefu wa kheri inshallah. Pili, nawashukuru vijana kutenga wakati wao kwenye kipindi hiki, wakakaa msikitini kwa lengo la kutaka kufahamu wanaostahiki wayafahamu katika maisha yao. Vijana nawaambia asanteni sana kwa juhudi zenu kubwa hizi, na namuomba Mwenyezi Mungu awajalie muwe ni vijana wa kheri leo na kesho mpaka siku ya Kiyama inshallah. Kwanza ni kuwapa ujumbe nyinyi vijana pamoja na sisi wazee wenu. Hivi sasa mumshukuru sana Allah tabaraka wa taala nyote na kila wakati. Ukiona umeumbwa mwanaume, umeumbwa wewe ni mwanaume, we mshukuru Allah tabaraka wa taala. Semeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akiwa amekutegua wewe umeumbwa ni mwanamume, wallahi vijana, hiyo ni kheri kubwa sana, ni kheri kubwa sana, na kila wakati mwatakiwa mshukuru nani? Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa amekuumba wewe ukiwa ni mwanaume wa kisawasawa. Na Mwenyezi Mungu awajalie muwe ni rijali liyom wa rijal ghadin inshallah. Mwenyezi Mungu azungumza kwenye Qur'ani akituambia walaysa dhakar kal untha, mwanamume si kama mwanamke. Ama ni sawa mwanamume na mwanamke? Ha? Si sawa. Wewe na sister yako nyumbani, nani mwenye cheo nyumbani? Ni nyinyi wavulana wanaume, si ndio? Taib. Na Mwenyezi Mungu atuambia walaysa dhakar kal untha, mwanamume hawi sawa na mwanamke. Mwanamume ana daraja kubwa zaidi ya nani? Ya mwanamke. Hili mwataka mumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa litakiwalo kwako wewe, ikiwa Mwenyezi Mungu amekuchagua umekuwa ni mwanaume, linalotakiwa kwako wewe mvulana uwe na mikakati mikali sana na mipangilio ya hali ya juu sana kubaki katika wanaume wako kama mwanaume. Uhakikishe hii daraja alokupa Mungu umeihifadhi vizuri, kwa sababu ni neema kubwa sana Mwenyezi Mungu kukujalia wewe kwenye familia ukatoka wewe ni mwanaume nyumbani kwenu. Kwa hivyo mshukuru Mungu. Halafu nasaha yangu ninawapa vijana, hakikisha neema hii ya wewe kubaki mwanaume, umebaki ni mwanaume ila qiyami saa. Sawa sawa? Tayib. Vijana wangu nawaambia kitu cha kwanza ambacho kwamba nataka niwatahadharishe nacho, na kila siku mtahadharishwa, Kwanza mjue tu haya masala ambayo kwamba yako leo, masala ya liwat, tabia mbovu chafu, hata kutamka jina huwa ni uzito kwa Kiswahili, lakini hatuna budi kuwaelezea watoto, kwa sababu ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, ma la yatimu alwajib illa bihi fahuwa wajib. Nyinyi hamwezi kuyawacha, hamwezi kuwa kando na haya mambo na kuwa na tahadhari nayo mpaka sisi tuwajulishe hatari yake na ubaya wake. Pamoja na kwamba si mambo ya kutajwa tajwa saa zote, takuja kuonyesha picha huko mbele Mwenyezi Mungu kwa nini afanye hivi. Ni kwamba hili kosa si kosa la watu hawa kutajwa tajwa kila wakati na kila mahala, kwa sababu ni madhambi makubwa sana na ni laana kubwa sana. Taib, jarimatu liwat jarima udhma. Kosa hili la liwati, watoto wangu, vijana wangu, mukae mkijua, wallahi ni madhambi makubwa sana na ni makosa makubwa sana na ni laana kubwa sana, ikiwa mtu atategua kuwa kwenye gurupu mbovu kama hii. Muwe na tahadhari sana watoto, muwe na tahadhari sana, kwa sababu ule ambaye kwamba wamuona ni mwema, kumbe ndiye hatari zaidi katika mujtama. Kuna watu ukiwaona dhahiruhu Idris wa batinuhu Iblis, na watu ukimuona nde yake alivyo utafikiri ni Mtume Idris, namna alivyo mpole mtaratibu, lakini wa batinuhu Iblis, ndani ya moyo wake ni Iblis. Kwa hiyo vijana mwataka muwe na tahadhari sana. Kwa hivyo kosa hili ni kosa kubwa sana, tena ni madhambi makubwa mno. Msikize Mtume Lut alayhi salam, Mwenyezi Mungu atupa habari, atuambia walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Sawa, sikilizeni Mtume Lut anavyozungumza na watu wake, kwa sababu hawa ndio waliomkosea Mtume Lut alayhi salam. Lut akawaambia, walutan idh qala liqaumihi, kumbuka Mtume Lut alipowaambia watu wake hawa wenye matendo maovu, walotegua matendo machafu maovu ya kaumu Lut ya liwat. Aliwaambia nini? Nisikilizeni vizuri sana, kwa sababu ni vijana nyinyi, mumekomaa, si watoto wadogo. Sikize Mtume Lut aliwaambia, ataatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Sikiza maneno, nyinyi mwafanya vitendo vichafu, vitendo hizi ambazo kwamba hazijafanywa na mwanadamu yoyote na kiumbe chochote ulimwenguni. Sikia lugha, munafanya vitendo vichafu, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, vitendo hizi valiwati munazozifanya hazijafanywa na kiumbe chochote katika ulimwengu. Hapa kuna lugha lazima muifahamu. Mwenyezi Mungu aliposema kitendo hiki munachokifanya nyinyi watu wa Lut, kitendo hiki hakijafanywa na kiumbe chochote katika ulimwengu. Mumfahamu nini? Nani aweza kuniambia amefahamu nini?
Naam, naam.
Wao ndio wameanzisha huo uovu, haifanywi hata na wanyama wala hata majini pia hawafanyi vitendo kama hivyo.
Jazakallah khair, jazakallah khair, jazakallah khair. Yani awatanabaisha nyinyi wanadamu ya kwamba tieni akili, hata jibwa na jibwa, jibwa na jibwa hawafanyi mambo haya. Hata nguruwe na nguruwe hawafanyi mambo haya. Mumenielewa vijana? Ha? Kuna hayawani ambao kwamba ni hayawani atajika na hapendezi kwa umma kama nguruwe? Hakuna. Lakini Mwenyezi Mungu akufahamisha kwenye Qur'ani kupitia kwa ulimi wa Nabiyullahi Lut alayhi salam, akwambia vitendo hivi mnazozifanya, hata nguruwe wa kiume hamfanyi nguruwe wa kiume mwenzake. Subhanallah. Sasa ikiwa umeelezewa hivi, we kijana unatakiwa haya matendo uwe mbali nayo kiasi gani? Halafu uambiwe hata punda, hakuna mnyama mpumbavu kama punda, hata punda hamfanyi punda mwenzake. Subhanallah. Ng'ombe wa kiume hamfanyi ng'ombe wa kiume mwenzake. Sasa wewe unayefanya vitendo hivi tukuiteje? Manake ikiwa hufanani na nguruwe, hufanani na jibwa, hufanani na punda, hufanani na jini, hufanani na yoyote, sijui ni jina gani au tukuiteje au tukuite kwa jina gani litakuwa ndilo jina lenye kukufaa wewe. Vijana, naomba munisikilize vizuri. Kosa hili namna lilivyokubwa, angalia adhabu yake iliyowekwa na sheria ya Kiislamu. Hapa nataka munisikilize vizuri sana. Angalia ile adhabu iliyowekwa na sheria ya Kiislamu. Adhabu yenyewe, kuna walioweka adhabu ya kuchomwa kabisa, wachomwe wawe majivu kabisa. Hii adhabu ya kuonyesha wazi ya kwamba hili tendo ni baya kabisa. Kuna walochomwa wakati wa Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu. Abu Bakar aliwachoma makhanithi wenye tabia ya kufanya liwat. Abu Bakar alitoa amri wachomwe. Kuna walouawa kupigwa panga, kichwa kinaondoshwa katika ulimwengu, khalas. Kuna ambao kwamba wanapandishwa kwenye jumba kubwa kwenye huo mji. Hapa ni jumba gani kubwa Mombasa mwalijua? Gorofa gani kubwa Mombasa mzima vijana? Tesese Bimatawa. Angalia adhabu yake ukifanya kosa hili, waambiwa upandishwe Bimatawa juu mwisho, kisha urushwe mpaka chini, halafu ufuatilizishwe na mawe, umeangushwa mpaka chini, alafu na mawe ya kufuate, ili tuhakikishe wewe si wa kubaki tena katika huu ulimwengu. Umeliona ukubwa wa hili kosa? Ha? Utaona sheria iliposema afanywe namna hii ni kwamba hawa si watu wa kufaa kubaki kabisa katika mitaa, si watu wa kufaa kubaki kabisa katika mitaa, si watu wa kufaa hata kutajwa, hata kuwataja watu hawa, si watu wa kuzungumzwa hawa. Watu wa kuzungumzwa ni watu wenye maana, Watu wenye heshima, watu wenye adabu, watu wenye akhlaq, hao ndio watu wa kuzungumza. Lakini mijitu ambao kwamba inafanya vitendo vichafu kama hizi si watu wa kutajwa tajwa kila wakati, kwa sababu sheria imeweka wauawe, wasahaulike, ili na haya mambo yasitajike. Vijana wangu, mimi nawaombea Mwenyezi Mungu awape kila la kheri inshallah, awajalie muwe ni watoto wema inshallah, muwe ni wanaume wa leo na kesho biidhnillahil karim. Tayib. Sasa angalia hatari ya jambo hili. Tushajua ukubwa wa madhambi yake kwa ufupi ufupi. Sasa angalia, tushajua adhabu yake na kwa nini wapewe adhabu ya kuuawa. Kwa sababu haya matatizo hayafai kuweko katika ulimwengu kabisa, na hawa watu hawafai waweko katika ulimwengu kabisa. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amewawekea adhabu kali namna hii, waondoshwe kabisa katika ulimwengu, ni kwamba watahadharishwa wewe kijana, watahadharishwa wewe kijana ya kwamba hawa si watu hata wa kuwapa salamu, hawa si watu wa wewe kukaa na wao, wala hawa si watu wa wewe kuwatajataja katika vikao vyako. Mumekaa nyinyi kama wavulana, si watu wa kutajatajwa hawa, wala si watu wa kuwadhukuru nyinyi kila wakati hawa. Hawa ni watu mwatakiwa mukae kando na fikra zao na nyuso zao na mato yenu yasiwaone kabisa watu hao, sababu watoto mwataka muwe na tahadhari. Hawa kuna mipangilio mikubwa mikubwa ambao kwamba wanaifanya, lengo na shabaha ili wao wapate kukuharibu wewe kijana, Mwenyezi Mungu aliyekuumba kama mwanaume. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hii ni mipango ya kimagharibi na tabia yao kuleta ufisadi katika ardhi, na tabia yao kuleta mchafuko mchafuko katika ardhi. Sasa wewe kijana wa Kiislamu watakiwa uwe na tahadhari sana. Mtu akikusalimia tu, wewe mwangalie kwa uzuri, huu salamu yake ni salamu ama ni balaa? Mwanaume anatakiwa akae hivyo, sababu wengine wanakuja kwa salamu tu, takuja tu atakuuliza vipi hali, alhamdulillah, hujambo, mamako, ndugu zako, haya basi kwisha. Takuja pole pole, aje pole pole, pengine ni kitu akupe, pengine ni hotelini akununulie juice, kesho akupe chips, kesho akutukue mwende mkazungumze. Chunga sana kijana, mwanamume wewe usikubali kufadhiliwa na mwanamume yoyote nje. Allahumma awe ni babako mzazi unayemjua, au awe ni ndugu yako kwa baba na mama unayemjua. Tena ho ndugu yako kwa baba na mama awe yeye ni kijana wa kisawasawa. Usikubali nde huko mtu kukwambia hivi, kukwambia hivi, kukupa kile, kukupa kile, kukuangalia huku, kukuangalia hivi. Chungeni sana vijana. Na haya mambo hatusemi ya kwamba ni masala ambayo kwamba yamefichamana. Nyinyi watu wakubwa, si watoto wadogo nyinyi. Mimi nazungumza na vijana wenye akili zao, na vijana wasomi, na vijana wenye busara na wenye fikra ndefu. Nikiangalia tu vile mnavyoniangalia, sioni wapumbavu hapa mimi.
Hapa sioni wapumbavu, naona nazungumza na vijana waelewa, wenye kunifahamu. Chunga sana mustakbal wako, chunga sana mustakbal wako. Hatari ya mambo haya katika jamii, kwanza, hatari yake kwanza, wewe unakosa radhi za Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu hawi radhi na wewe ukidanganywa na mtu yoyote kupitia kwenye mambo kama haya. Baada dhalika, na wewe ukawa mpumbavu, mjinga, ukajisahau, wewe jua Mwenyezi Mungu uko mbali na wewe kabisa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi maarufu munaijua, asema mal'unun man amila bi'amali qaum Lut, ako mbali na rahma za Mwenyezi Mungu mwenye kukubali kufanya kitendo hiki, mwenye kufanya na mwenye kufanywa, mal'unin. Sasa ikiwa wewe kijana Mwenyezi Mungu akwambia mimi siko radhi na wewe, mimi niliyekuumba kama mwanaume, nikachagua wewe uwe Khalid, uwe Uthman, uwe Abubakar, uwe Ali, uwe Muhammad, uwe Musa, uwe Isa, nikachagua wewe uwe barobaro wa kisawasawa, leo ukasahau fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasahau namna Mwenyezi Mungu alivyokupenda akakuchagua wewe akakufanya ni mwanaume, ukaja ukasahau zile fadhila za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakuchukia sana, na mtu akichukiwa na Mwenyezi Mungu kuna kufaulu katika maisha? Ha? Nataka nikiuliza nijibiwe, kuna kufaulu katika maisha yako ikiwa Mwenyezi Mungu akuchukia? Hakuna. Huwezi kufaulu, huwezi kufaulu, na utapata hasara na laana na ntabu na dhiki fi duniyaka wa ukhraka. Mwenyezi Mungu awahifadhi vijana inshallah. Athari ya pili ni hii, vijana wangu, mimi nazungumza na vijana wangu hapa. Athari ya pili vijana wangu ni hii: wewe mfikirie mamako aliyekuzaa, mfikirie babako aliyekuzaa, namna anavyoathirika wewe unavyobadilika unapokuwa hanithi shoga. Muko na mimi nyinyi? Nyinyi muko na mimi vizuri? Weka kwenye fikira yako tu hivi sasa, mamako aliyekuzaa akabeba mimba yako miezi 9, subhanallah, kwa taabu na dhiki, maskini. Mwaona mama zetu na wake zetu vile wanavyopata taabu wakati walikuwa wametubeba sisi, wamekubeba wewe. Ule mamako akikubeba wewe kwenye tumbo lake, hata hali zake za kiafya zabadilika. Kweli urongo? Zabadilika, zabadilika maskini. Leo weka ufikirie tu kwenye huu ulimwengu, ni mamama wangapi wamepata presha wakati walipopata mimba yako na wakati wa kukuzaa wewe. Mamama wangapi leo ni wagonjwa, waugua ugonjwa wa presha, presha ile aliipata wakati wa kujifungua. Tabu, dhiki, shida aipata wakati wa kutaka kujifungua wewe utoke uingie kwenye ulimwengu. Haya mwayafikiria nyinyi? Mnafikiria vizuri hivi? Kaa umfikirie mamako wakati kuwa alipokuwa na mimba yako tu.
Maskini kulala ni mitihani, kuamka ni mitihani, kutembea ni mitihani, hajielewi, kwenda choni balaa, maskini ahisabu masiku tena yuwafikiria mara mbili mbili, pengine mimi nitakufa, pengine mimi nitakuwa ndio mwisho wangu, pengine mimi nitakufa katika mazazi, pengine mimi nikizaa ndio basi ndio naelekea kwa Mola wangu. Wallahi mama zetu ndio mafikra zinazowapiga. Kisha alhamdulillah akakuzaa salama salimin, akakulea vizuri. Fikirie mamako hivi sasa wewe namna alivyokulea wakati ulipokuwa wewe mdogo, mgonjwa. Ukiwa mgonjwa huwezi kusema mimi ni mgonjwa. Ukishikwa na njaa ulikuwa huwezi kumwambia mamako mimi nasikia njaa. Wataka kuzungushwa huku upande huu ni mama akuzungushe. Wataka kuwekwa pale, we huwezi kusema ni yeye mama akugeuze. Shekhe wataka kuingia choni ni mama afikirie sahihi taimu ya mtoto wangu kuingia choni, na kama hujaingia mama apate taabu, amshtakie kila mtu, leo mtoto wangu leo ni pili hajaingia choni. Na ukiingia choni mamako akusafishe vizuri kwa raha bila ya kushika pua na kusema kwamba mavi hunuka. Ulimsikia mama hata mmoja akipiga kelele ya kwamba mimi nikimuosha mtoto wangu mavi yake yanuka? Ha? Kuna mama zenu wamewasikia hata mmoja? Na mkenda muulizeni nini? Kwa sababu namna walivyowapenda. Babako mamako yeye ana mimba, babako ndiye anayempeleka hospitali, ndiye anayempeleka clinic, waangalia wewe afya yako. Babako yuwalipia, babako yuenda mbio, yuenda huku na huku. Mamako akitaka kile babako amletee, mamako akitaka kile babako amletee. Sasa sawiri hivi sasa wewe umekuwa barobaro ambaye kwamba ni tumaini la babako na mamako. Hivi hapa mlivyo nyinyi, mababa zenu na mama zenu wana matumaini makubwa kwenu. Kweli urongo? Wana hopes kubwa kwenu kwamba mimi mashallah nina rijal nyumbani. Mama aona yeye mashallah ana mwanaume nyumbani. Baba aona yes, mimi nina mwanaume wa kisawasawa nyumbani kwangu. Wewe waona ni sawa leo aje mpumbavu asiyekuwa na adabu, ha? Aje akudanganye kwa siku mbili tatu, na wewe usahau fadhila za mamako na babako? Hili lifikiria ni vizuri sana vijana. Leo atoke mshenzi alipotoka, litoke ibasha lilipotoka, atoke mal'un alipotoka, akutambalie tambalie kwa kuzungumza na wewe na kukupa hiki, akikupa hiki, mpaka akugeuze uwe mtu mwingine. Usahau fadhila za mamako aliyekulea mpaka leo umekuwa barobaro wa kisawasawa. Usahau fadhila za mamako aliyekulea na babako aliyekulea mpaka leo umekuwa barobaro wa kisawasawa. Umfuate mtu asiyekuwa na adabu, mal'un, alolaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alolaniwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fikirieni sana watoto, kenda nyumbani muangalie mamako kwa uzuri, kisha ufikirie wema wake kwako. Mwangalie babako vizuri, kisha uangalie tabu anayoipata babako ili wewe ukae vizuri katika huu ulimwengu. Kisha wewe mwenyewe utaona kwamba mimi sifai kushika fikra za mpumbavu wowote na mlanisi yoyote na mtu asiyekuwa na adabu yoyote. Mimi nafaa nimwangalie babangu, nimwangalie mamangu. Tawapigia mfano vijana wangu, ndio nikamwambia Babu Ali, umenipata kwenye kipindi ambacho kwamba ni cha dhiki sana vijana wangu. Wallahi nafurahi kuzungumza na nyinyi, lakini hivi sasa mimi nawaacha, natoka Naelekea Masjid Baraka, kuna harusi, na harusi hiyo mimi ndiye mwenye kumpa nasaha bwana harusi, na nimekuja kuzungumza na nyinyi. Wallahi nimefurahi kwa kuwa nimekuja, lakini inshallah tutakuwa pamoja kwenye siku za usoni. Hivi sasa kijana wewe, hivi sasa kijana wewe, mfikirie ule ambaye kwamba amekuwa khanith, mamake ukoje, babake ukoje, familia yake ikoje? Ha? Hivi sasa aje mtu akudanganye wewe ubadilike, usahau fadhila za mamako, usahau fadhila za babako kwa shilingi 5 au kwa simu au kwa mpira au kwa kanzu au kwa shilingi 100, 100, 200, 300, 50, udanganywe. Lakini angalia hasara utakaoipata. Mamako moyo wake wenda mbio, mamako presha za mpanda, mamako pengine apate magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, magonjwa kila namna ya magonjwa. Sababu ni wewe kijana wake, amekulea vizuri mpaka leo umekuwa barobaro, umesahau fadhila za mamako na umesahau fadhila za babako. Na wallahi nakwambia, man hurima ridha alwalidaini hurima kullu shay, mwenye kukosa radhi za babake na mamake ndio amekosa kila kitu katika maisha yake. Mimi nawapa islaha moja tu, islaha moja tu, wallahi mimi nawapa suluhisho moja tu kwenye haya matatizo. Mweke babako mbele, mweke mamako mbele, wallahi hatokuja kukudanganya mtu yote. Wallahi ukimfikiria mamako, ukimfikiria babako, wallahi hakuna mtu ataweza kukudanganya. Kaka ukafikiria mamangu alivyonibeba kwenye tumbo, mamangu alivyonilea, babangu alivyopanda na kushuka wenda mbio mpaka leo, ili mimi niwe barobaro wa kisawasawa, alafu uje wewe mpumbavu unidanganye, wallahi udanganyiki. Hii mchukue, hii ni akiba nimewapatia. Kila wakati fikiria fadhila za wazazi wako, wallahi ni nusra utakaoipata. Bila mwisho, nataka kuondoka, nataka kuambia vijana, mwataka muelewe tena, na mababa pia mwataka mufahamu vizuri sana haya matatizo majumbani. Mababa nikiwa kama baba na mimi, na nyinyi vijana pia na yawahusu. Mimi nitatoa sababu moja tu ambao kwamba inachangia ya watoto kidogo kuharibika, ili nyinyi muwe na tahadhari majumbani, mababa na vijana. Sababu moja tu nitakaoitaja mimi. Saa ingine sisi mababa na mamama, mtu huweza nyumbani akazaa wavulana wasichana watano sita. Weza mtu ukaruzukia wasichana tu, wa kwanza akawa ni msichana, wa pili ni msichana, wa tatu msichana, wa nne msichana, wa tano msichana. Ikawa baba na mama watamani mvulana, ama haitokei hivyo? Sasa wewe baba na wewe mama mwataka muelewe sana. Utakapokuwa sengine huweza ukawa na wasichana sita nyumbani kwako ukapata mvulana mmoja. Ujue pale nyumbani tasarufati nyingi ni za wasichana, si za kivulana. Wazazi mwataka mujue vizuri sana hilo. Mbio mbio za pale nyumbani nyingi za kisichana, sauti za kike, kuingiwa jikoni kupikwa saa zote, kuchana nywele, baba na mama wametoka wamekwenda madukani, nguo nyingi za wasichana kwa sababu wao ndio wengi. Hili linaathiri sana nyumbani, mwataka mlijue. Ule mtoto akiwa mdogo, usipopambana na yeye vizuri, mara nyingi huigiza yale mambo ya wasichana wenzake nyumbani. Kuweni na tahadhari sana, kuweni na tahadhari sana wazazi na nyinyi wavulana. Kiwa umezaliwa nyumbani kuna wasichana Na kuna wasichana wako wengi nyumbani kwenu, wewe barobaro ni wewe peke yako. Chunga sana, watakukaa na wao mara nyingi. Sisemi siwapende, wapende madada zako, lakini watakupenda kukaa na wao mara nyingi, na wacha kuleta mizaha mizaha na wao mara nyingi, na wacha kupenda kukaa na wao kuangalia TV, kuangalia video, kuangalia simu, kuangalia vile, kwa sababu wale wasichana nyumbani ni wengi, wewe ni mmoja. Uchunge sana, uchunge sana, uchunge sana. Tena sisi wazazi tunatakiwa tuwe na tahadhari sana, kwa sababu itakuja sengine, Alhabibu Ali, mke wangu ana wasichana au mke wako ana wasichana, tamuona mama wa watoto amchana msichana wa kwanza nywele amemaliza, mchana msichana wa pili nywele amemaliza, watatu, wanne, watano, kile kivulana chaangalia tu. Sasa kwa udhaifu wa mama atakuja kumchana na kile kivulana kama anavyomchana nani? Msichana. Msichana kivulana naye kimetoa kichwa, kinachana nyele, chasikia raha. Sasa yuenda ule kivulana huona haya anaofanyiwa dadangu na mimi nastahiki kufanyaje? Kufanyiwa. Ndio pale baba mama msipokuwa na mikakati ya kisawasawa, ghafla mtoto unaweza kumkosa. Ghafla mtoto unaweza kumkosa kwa sababu amekulia na wasichana wakiwa wengi nyumbani. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, hawa vijana wakifika miaka 7 wawekeni kando kando, walazeni kando kando, hata kama ni wanaume, hakuna kulala kitanda kimoja. Ni mnalala kitanda kimoja nyumbani? Kuna habari ya ndugu kulala kitanda kimoja? Hakuna kabisa. Hakuna wasichana kulala kitanda kimoja. Haya masala Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza kwa sababu kuondosha upuzi ambao kwamba huenda shetani akakutawala mara moja. Na ikiwa ulikuwa unalala na brother yako kitanda kimoja, kuanzia leo mmoja alale chini, mmoja alale juu. Sawa sawa? Kaeni kiwanaume. Kwa hivyo vijana wangu, mimi tena mmechukua sana wakati wangu, naomba munisamehe. Wallahi kuna mambo mengi nilikuwa napenda nizungumze na nyinyi, lakini wakati hauniruhusu. Lakini nawashukuru nyote, na huku nikiwaombea Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri inshallah, awajalie ni vijana wanaume wa kisawasawa inshallah. Mwenyezi Mungu awajalie muwe ni rijali liyom wa ghadin inshallah taala. Halafu ndio nawaregelesha tena vijana wangu, nawaambia kila wakati kumbuka fadhila za mamako, kumbuka fadhila za babako. Wakati ukiona kila mtu, pengine mtu ukimwona huyu ataka kuniingilia ingilia, we kumbuka babako, kumbuka na mamako watoka naye wapi, na uchunge sana, na uchunge sana. Na una haki pia kijana wangu, una haki pia. Ukimwona mtu akufuata fuata kisalamu salamu nyingi na kukusimamisha simamisha sana, nenda ukamwambie babako. Nenda ukamwambie babako na mapema. Ba tuna mafungamano gani mimi na ule mtu nani? Mbona imekuwa kila nikipita salamu alaikum? Mbona imekuwa kila mpita hujambo? Mbona imekuwa kila kipita watoka madrasa, watoka skuli? Mbona imekuwa hivi babangu? Mimi naomba babangu, nani wangu ule? Wanaume wanakaa hivyo boss. Msikae kijinga jinga. Ba nataka kumjua ule ni nani wangu mimi. Kwa nini yeye imekuwa mimi nikipita nisimamisha salamu alaikum, alaikum salam, watoka shule, sijui wapi, shule gani wasoma, sijui wasoma nini. Ya esh khussa, ya muhusu nini yeye? Kwa hivyo mtakiwa muwe hivyo. Na inshallah nitatenga time nzuri ya mimi kuja kuzungumza na nyinyi.
Semaje, utakontinue tuje wiki ijayo?
Wallahi siwezi kuweka ahadi. Babu Ali mwerevu sana. Anaambia wasemaje, utatangaza utakuja wiki ijayo. Siwezi kujicommit, lakini huu ni mtu wangu wa nguvu sana, na inshallah wa taala Babu Ali, Mimi nitakwambia mwenyewe nimewatamani vijana wangu, wacha nije nizungumze na wao, na inshallah nitakuja, kwa sababu mimi naumwa, kwa sababu mimi ni mzazi.
Naam.
Mimi ni mzazi kama wazazi, na nina vijana kama nyinyi. Nikiyasikia mambo kama haya, wallahi nasikia maumivu, na sitaki muwe wapumbavu vijana wangu, na inshallah Mwenyezi Mungu atawahidi inshallah. Na nakuomba Babu Ali, taaliki yako iwe fupi mpate kutoka kwa mbio nde zangu. Allahu akbar. Naam.
Kushukuru uende, alafu sitaendelea na mtoto.
Shukran. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ili tuweze kumpa ruhusa shekhe letu, amepiga ndipo katika huno msiba uliotungia sisi. Mimi namshukuru sana, ametoa ile dose ifaayo kabisa kwa nyinyi vijana. Hadhari iwe ni kama alole atulivyotuelezea ule mchuruzo uko kivipi, muna watu wanaojitokeza ni watu wa aina gani, hino ni dhambi gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe utaonekana mbele za watu anaingia katika mfumo huu ni mtu wa aina gani utaonekana. Kwa hivyo ile hadhari aliotupa mimi namshukuru sana, manake mnasaba wangu na vijana, basi kuja kusikia dosari kama hii imemfika kijana yoyote, basi ile athari yangu mimi sijui kama na yule mzazi tutakuwa pamoja. Ni jambo ambalo huwezi kujijua wewe, huwezi kutiwa katika wanawake humo, katika wanaume you cannot present yourself, huwezi. Mzazi wako kama anavyosema, anavyoumia, hawezi kujifakhiri, ndo mtoto wangu, ndo mimi hapa nikujulishe na mtu wangu huyu, nikujulishe na mtu. Hawezi mzazi kukutoa wewe akakujulisha na mtu ambaye ana uso wa kukutegemea wewe kijana. Kwa hivyo haya mambo ambayo ametueleza leo vijana, nitakuja tutaweka katika maswali yetu kwa ajili haya yaliyotokea, ndio tukabidi tuwe tutapata mtu ambaye hino field ataieleza ipasavyo kama alivyoeleza shekhe wetu Sheikh Abubakar. Mungu akujazi khairi kwa wakati wako, Mungu akujazi khairi kwa sacrifice yako. Insha Allah waadhi wako umepenetrate katika nyoyo za vijana wetu, na insha Allah huno utulivu ambao mko nao, basi insha Allah ni taufiki tayari Mwenyezi Mungu ashawapiga tochi ya kuwaongoza nyinyi. Kwa hivi tulikuwa tutakandia mtu atuoneshe tu basi. Kwa hivyo shukrani kubwa, Mungu akujazi khairi, na insha Allah tutakuwa pamoja. Jazakallah khair Habib, jazakallah khair. Asante.
Kuna bwana harusi ataka kupewa nasaha, ampe nayo nasaha.
Bismillah, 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 bismillah.
Inshallah. Shukran. Jamaa, maa salam inshallah. Shukran, shukran, shukran.
Mimi katika haya aliyoyazungumza, muwe watulivu sana. Hawa watu ambao wanangia malengo yao ni kuja kufisidi huno umma wetu, basi vijana, ball in your court, mpira uko kwenu. Muchunge wale watu alowaeleza hawa. Utaona mtu akufadhili, akutia hoteli, akununulia chipsi, hakujui kitwa, hakujui maguu. Mbio kama alivyozungumza mtu huyu, mripoti kwa wazazi wako. What is the relation mimi na huyu? Naona asongea kwangu, sijui sababu gani. Kwa hivyo mumwamke vizuri sana vijana, tusikubali kutukuliwa kimateka tukawa sisi ajaye wewe ankupa kijisimu, wewe waona huyu ndio mwema wako. Kwa hivyo haya uno wadhi, inshallah taala tutakuja tutaudondoa, uwe ni question and answers, yeye na klasi ya nyuma iliyotangulia. Kwa hivyo haya vijana wangu, muwe na hadhari insha Allah. Mwenyezi Mungu kwa haya atujalie ni wenye kuyasikia insha Allah na kuyafuata insha Allah taala. Omi, just add anything.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua, kusema kweli, lijanga lilivyoingia, naona makocha wengi sana wamekosa amani kabisa kwa hili jambo, walowemo na wasokwemo pia wameingizwa humo humo. Lakini hii challenge inakuja sana kwa wazazi. Wazazi ndio wenye mitihani mikubwa. Sasa hili jambo litakuja na litapita na litasahulika, ndio siku hazigandi Waswahili wasema. Sasa kama siku hazigandi, na maana hili litapita na litasahaulika. Je, huko mbele hawa watoto wetu tutawamonita vipi? Mimi nasema mtihani mmoja, ukitaka kujua, mida ya saa 4:30, siende saa 1, saa 2, saa 3, bado mapema. Kuanzia saa 4:30, kuanzia Fort Jesus mpaka kufika Alidina, angalia nje watoto wadogo wangapi wacheza nje miaka 10, 12 mpaka 15, wazazi wao hawajui kama wale watoto wako nje. Mpaka saa nyingine wajiuliza, hawa watoto hawana wazazi? Fanya baba na mama wako busy. Je, hawana ndugu? Hawana wajomba? Alafu baadaye likishatokezea jambo ndo lawama zije. Jana mimi nilikuwa mazoezi, kulikuja kijana miaka 10 kama 11. Nikamwona amebadilisha kimazoezi, amekuja kwangu. Nikamwona amekaa kando, nikahisi huyu amekuja kufanya mazoezi lakini hajui ataanza vipi. Nikamwambia nenda kafanya mazoezi pale. Akaingia pale mazoezini akafanya. Nadhani wako vijana wangu hapa jana walikuwa wameona. Walivyomaliza mazoezi pale, nikamwita yule kijana, njoo. Waitwaje? Akanitajia jina lake. Akanambia, unao namba ya simu ya babako au mamako? Akanambia mimi ya babangu naijua kwa kichwa. Basi nikamwambia nipatie. Nikapiga ile namba, nikampigia babake simu. Babake akashika simu, nikamwambia wewe wajua kama kijana wako yuko hapa? Nadhani alinijibu sijui, kitu kama hivyo. Akanambia sijui mimi kama yuko hapo. Nikamwambia basi kijana wako yuko hapa kwangu mazoezi. Ah, sawa basi afadhali vizuri unijulisha. Nikamwambia bana, kesho sisi hatuingii mazoezi, ni Ijumaa. Lakini kuanzia Jumatatu hakikisha mtoto wako uwe unamleta mwenyewe na time ya kuja kumchukua unakuja kumchukua mwenyewe. Na wengi pale, mimi hata siku moja nikiwa pale mazoezi sijawahi kupigiwa simu na mzazi kuulizwa mtoto wangu yuko hapo, sijawahi. Kwa mtoto yuko pale ama mbona mtoto wangu mpaka sasa hajarudi nyumbani, pia sijawahi. Na janga hili limetokezea pia ni hivyo hivyo, sijawahi. Alafu hawa watoto wadogo kusema kweli wanajenga confidence kubwa na sisi makocha, wanatupenda kwa moyo wao wote hawa watoto, kiasi cha kwamba saa nyingine mpaka mzazi aiza kuwa haelewani na mtoto wake nyumbani, akasema huyu jini wake ni kocha wake, kwa huyu nitamshtaki kwa kocha wake ndo atasikiliza la kufanya. Utaona ule mzazi moja kwa moja anakupigia yeye kocha, bana kocha, nina mazungumzo nayo kwa mahali makini, yeye niko makini bana, mtoto wangu kadhaa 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 kadhaa. Mimi binafsi wako watoto ambao wamaliza primary hawataki kuendelea secondary mpaka wazazi wameshindwa, nikaingizwa mimi, mtoto akaendelea akamaliza form 4 last year tu. Last year tu mtoto amemaliza form 4, mtoto mpaka mzazi wafurahi. Sasa unaona wale watoto wanatusikiliza sisi zaidi saa nyingine kushinda hata wazazi wao. Then sasa sisi tuachukua zile advantage mbovu. Mimi naweza kukaa pale, mtoto akija pale akacheza mimi mara mparaga huku anishika huku arudi huku. Sasa unaona ule mtoto ajenga mapenzi na wewe. Kesho wewe kama mimi ni kocha boxing nimpe gloves ya boxing, kesho nimpe wraps ya boxing, kesho kumbe mimi zile ni njia za kumwini yeye kufanya matendo yangu, uchafu wangu. Alafu mimi niende nikamfisidi ule mtoto ambaye amejenga mapenzi na mimi, bali mimi kumuongoza, mimi leo ndo kumvunjia maisha yake. Kama anavyosema Sheikh hapa, Uchafu mwingine hata kuueleza mbele ya watoto waona ni aibu, wachafukwa ile roho. Mzazi wa vijana ambao walioharibiwa ana kama wiki nzima kazini hataki kwenda, yuko depressed maskini, yani yeye afikiria starehe zake. Kwa mtoto wa kiume mdogo afaidi nini? Starehe gani waipata kwa ule mtoto? Na mambo yanaendelea, na juzi tena yamfanyika tena. Vijana watu, si vijana, watu wazima wameshikwa wako ndani, wengine sijui kuna wawili wamekimbia, pia wamemharibu mtoto mmoja. Tena mtoto mwenyewe akili zake si nzuri, sijui asemekana ni mlemavu. Ushanifahamu? Kwa hivyo mi kila siku nikizungumza, hakuna urafiki wa mtoto wa miaka 10 rafiki yake ikawa ni mtu wa miaka 30. Hakuna urafiki huo. Hakuna urafiki kama huo. Mimi niko na yule kijana, nyosha mkono. Umeona yule? Yafanya mazoezi kwangu, na wengi na wengi, kina Festo, kina Huseni, miaka 20, 19, na wale pia mimi sifanyi urafiki nao. Si kwamba si marafiki zangu, lakini sina urafiki wa 24 hours mi kutembea na wao kwa wako chini yangu. Sina urafiki, lakini urafiki ule kwamba tukutane labda Jumapili msikitini kusafisha story moja mbili twende zetu, ama nina jambo ana jambo atanipigia simu, coach bwana nataka kuongea na wewe. Lakini sina urafiki wa kudumu kwamba kila mahali mimi natembea nao. Pia ule urafiki wajenga mashaka. Mimi nataka nitembee na mtu saizi zangu kina Saad, kina Imu kidogo hao haijambo, lakini kwa mtoto mdogo mimi nifanye usuhuba saa zote na yeye. Na mimi nikamwambia nyinyi vijana wakubwa, saa zote mkikaa na hawa watoto wadogo, mkiona fanya urafiki na barobaro, kataeni, wazuieni, hakuna kufanya urafiki na mtu mkubwa. Saa nyingine mkienda mipirani, mtu anshikia mkojo, msiingie watoto wawili chooni pamoja, haijengi sifa nzuri. Kwa hivyo changamoto kubwa hizi challenge ya watoto ni very innocent. Wakuwa muda wa watoto ni wazazi. Wazazi lazima wawe makini juu ya watoto wao. Watoto wa Kihindi mipirani wakienda waenda na wazazi wao, warudi na wazazi wao. Mpaka Wahindi husema sisi watoto wetu hatuwaruhusu kucheza na watoto wa Kiswahili kwa sababu watawaharibu. Tunajulikana sisi sifa zetu sio nzuri. Kwa hivyo wazazi tuwajibikeni, msitegemee makocha. Sasa hii tayari makocha wanaonekana kama hawaaminiwi. Umeshanifahamu? Sio wa kutengeza ni wawili, wa kuharibu 1000. Tuko klasi ya motivation hapa. Niambie wazazi wangapi hawa watoto wote hawa ingekuwa baba zao wako hapa katika klasi, pangekuwa pamejaa, hapatoshi hapa. Lakini wanakuja motivation, wanakwenda zao, hata wazazi hawajui kama watoto wao wako hapa. Alafu kazi kulaumu. Kila mtu akipewa mic kuzungumza kuhusu uchafu huu, kila mmoja bingwa. Kama wewe wataka watoto waongoke, ungana na Ustadh Babu Ali. Nenda mipirani kaungane na wale makocha, wasapotini, kuweni karibu na wale watoto ili wasiharibiwe. Lakini kuzungumza, tutazungumza sana na haitoshi kuzungumza. Huku ground ndio kwenye jitihada zaidi. Twasikia uchungu hata kuyazungumza hayamaliziki haya.
Sheikh nani?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.